Je, ni aina gani ya pedi hautakiwi kuvaa? Ni darasa kidogo ambalo si zuri, hususani kwa wanaume na kwa watu ambao okay, kiumri hairuhusu, lakini labda leo tufichuliane hapa. Kwa kawaida kumekuwa na kelele na ubaya ni kwamba si sehemu, there is no sehemu ambayo ni official inatoa taarifa ya kwamba okay, pedi hizi watu wavae, pedi hizi watu wasivae, kwa sababu wote hawa wanafanya biashara. Kwa hiyo kuna mtu anaamka huko na pedi zake anatangaza, kuna mtu na okay, so ni ngumu, ni kama dilema inawakuta watu ambao inabidi. So leo kidogo niwasaidie au niwazungumzie watu wa jinsia K. Iko hivi, pedi unayotakiwa kuvaa ni yoyote, lakini iwe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, pedi walau isiwe na manukato, isiwe na harufu yoyote. Pengine ukiweka puani usisikie harufu yoyote. Kitu cha pili, pedi hiyo iwe ni ya cotton. It should be pure cotton. Yani so unagusa pedi you feel like nylon, unagusa iwe cotton. Kwa nini? Kwa sababu cotton ina uwezo mkubwa wa kufyonza. Kitendo cha kufyonza kutafanya ile sehemu ambayo ime contact na pedi isiwe wet sana. Kumbuka inavyozidi kuwa wet, it's risky kwenye afya ya via hivyo vya uzazi. Kitu kingine cha muhimu ni hizi pedi ambazo mtu unakuta unaivaa alafu you feel the changes. Yani ukivaa pedi unasikia kama sense, kitu unakisensi kwenye ngozi ya mazingira yale. Si unanielewa? Kuna pedi ambazo ukivaa utakuwa unasikia ni kama you feel like kuna mabadiliko yametokea ile sehemu. Achana na swala la kwamba nguo imegusa ile sehemu, lakini you feel like kama kuna feeling unaipata. Hizo pedi sio nzuri pia. Kuna ripoti nyingi sana za magonjwa baadhi, mfano watu wanapata hizi nini fungus, wapo wanaopata miwasho, wapo ambao pedi zinawakataa. So mara kadhaa ni muhimu kubadilisha, lakini kumbuka unapovaa pedi walau uwe una historia nayo kutoka either kwa mtu ambaye ameitumia kwa muda mrefu, japo haita guarantee kwamba na wewe inakufaa, lakini pia pedi iwe nzuri. Na kukumbusha kama umekuwa unasumbuliwa na baadhi ya infection kwenye sehemu hizi za chini, labda inazotokana na pedi, kuna pedi ambazo zina antimicrobial ability ya kukusaidia wewe kupambana na baadhi ya wadudu. Kumbuka kuvaa pedi ambayo iko smart, pedi ambayo usikimbilie pedi sio kwa sababu umeivaa msanii fulani basi mimi natakiwa kuivaa pedi kwa sababu ameitangaza fulani natakiwa kuivaa. Kumbuka afya yako ni jukumu lako. Unaweza kushare makala hii walau kwa dada fulani, mtu fulani, naye ajifunze kitu, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuteteane wote kwa pamoja. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.